Bleeding occurs.
Wakazi na wafanyibiashara wa mji wa kitalii wa Diani sehemu ya Kwale kule wamelalamikia serikali ya kaunti ya Kwale na manispaa ya Diani kwa kutozoa taka katikati mwa mji huo. Mapipa ya kutupia taka ambayo yamewekwa sehemu tofauti mjini humo yamejaa taka na kutapakaa ovyo kwa zaidi ya miezi miwili sasa, wakazi wakihofia mkurupuko wa magonjwa wakati msimu wa mvua umeanza. Hata hivyo, meneja wa manispaa ya Diani Hamis Mwandaro amesema wana gari moja pekee la kukusanya na kupokea mapipa hayo yanapojaa, na kwa sasa limeharibika na litarejelea shughuli za kawaida likimaliza kutengezwa.
Naangalia hii ni maneno, si hapa tutakufa na watoto wetu. Hebu hili jaa watuondolee jameni.
Tumekerwa sana na takataka hapa katika huu mji wa Madingo kwa sababu right now hii ukiona hii dustbin hapa nyuma yangu imekaa hapa for almost 2 months.
Kwale County yashinda kununua malori kama manne hapo. Ha? Hii Kwale County bwana ishindi kununua hata lori 10 hayaweza. Sisi tuna vitu vingi vya thamani hapa.
Na sisi kama wakazi hapa kwa Namsa tunalipa ushuru, watu wa biashara wanalipa ushuru, lakini hakuna hii kitu ifanywe mkazi wowote. Tunaomba serikali tusaidie.
Hii mambo ya matakataka imekuwa ikiendelea kwa wiki na tumenotice kwamba hizi takataka hazichukuliwi. Ushaelewa? Kila mahali ukienda unapata mapipa yote yamejaa. Na being a tourist destination ina picha mbaya. Sisi kama wanabiashara huwa tunalipa taxes, eh? And tuna look forward kwamba serikali kuu ama serikali ya county inafaa pia wao watupatie zile services that are needed.